Angani, mvua nayo ikaelekea juu. Na kesho yake bidada akiwa bafuni akaendelea kuwaza huku akifikiria ni kwa namna gani anaweza kupata solution, na ni kweli alipata wazo. Wazazi wa mwamba Matthew walibaki wanashangazwa sana na uwezo wa bidada na walikuwa wakimtazama kila sehemu anapokwenda, kwa sababu mtu mwenye uwezo kama bidada hajawahi kujitokeza kwa miaka 100. Na wakamweleza wazi kwamba uwezo wake ni wa kipekee sana na haujawahi kuonekana katika dunia yao hata siku moja. Lakini bidada akasema kwamba anahitaji kuelekea New York ili aweze kupata msaada kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini mama mkwe akamkumbusha bidada Anna kwamba nilimwahidi mwanangu kwamba sitoweza kukuacha hata kidogo, kwa sababu aliniambia nikulinde, sitoweza kuruhusu uelekee huko New York. Lakini mbadala wake mama mkwe akamchukua bidada Anna na kumpeleka katika maeneo ya mapoli na kumfundisha namna gani anaweza kuwinda. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza bidada Anna ni kumuona mama mkwe ameweza kumuwinda mbwa mwitu na kuweza kumtafuna yeye mwenyewe. Akamwambia Anna, usiogope, hichi kitu huwa hata Matthew anakifanyaga na uwezo wa kuwinda mnyama kama hivi na akanywa damu yake ni kawaida kabisa. Lakini bidada Anna hakushangaa kabisa, kwani anafahamu kwamba vampire anaishi kwa kunywa damu na hichi kitu hakikuwa kimemshangaza kabisa. Lakini mama mtu akamwambia kwamba Matthew ameishi kwa zaidi ya miaka 1500 hapa duniani. Matthew alizaliwa kama binadamu wengine na alikuwa kama binadamu wengine, lakini alipokuwa amemuoa mke wake, kwa bahati mbaya mke wake aliweza kuuliwa, kitu ambacho kilikuja kupelekea yeye kutamani kuwa vampire ili aweze kulipa kisasi kwa wale wadui zake. Na lile kanisa ambapo Matthew anapenda sana kwenda kusali ni mahali ambapo alizika familia yake, kwa maana ya mke pamoja na watoto. Akamweleza wazi kwamba Matthew hajawahi kumpenda mtu yeyote yule zaidi ya mke wake aliyekumpendaga kipindi cha miaka 1100 iliyoweza kupita. Upande wa pili, mwamba Matthew anaelekea kule katika eneo la maabara alikokuwa ameambiwa kwamba kulikuwa kuna tatizo. Sasa inabidi kwenda ili aweze kwenda kutazama. Marcus na wenzake wakaendelea kumlaumu Matthew na kusema kwamba matatizo yote yameanza kutokea ni kwa sababu Matthew ameweza kuingia katika mahusiano na bidada Anna. Wakasema wazi kabisa kwamba hiyo ndio sababu ya hii laboratori yao ya siri kuweza kugundulikana, ni kwa sababu tu mwamba Matthew ameweza kuingia katika mahusiano na binadamu ambaye ni mchawi. Lakini mwamba Matthew akashtuka kwamba katika eneo hili kuna harufu ya mchawi, akahisi kabisa kuna mchawi ambaye amekuja katika maeneo haya. Haraka sana akawa anatoka nje, na alipotoka tu akamkuta yule bidada mmoja ambaye alikuwa ameagizwa na yule mzee. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na bidada Anna anayefahamika kama Eneli, na akamuuliza kabisa, kwa nini unamsaliti rafiki yako Anna? Dada Eneli akasema kwamba namsaliti Anna kwa sababu mimi siwapendi vampire na natamani kizazi chao chote kiweze kusambaratika katika ulimwengu huu. Matthew kuyasikia hayo alikasirika sana, akamng'ata bidada katika eneo la shingo na akaanza kuona kumbukumbu zote za bidada ni nini alichokuwa amefuata katika maabara hii. Akagundua kwamba bidada alikuja katika maabara hii na lengo lake ni kuja kupiga picha ile sample ya damu ya Anna ambayo ilikuwa imechukuliwa. Mwamba Matthew akaichukua hiyo simu na kuondoka nayo kwa sababu hii simu ina ushahidi wa muhimu sana ambao bidada inasemekana kwamba alikuwa anawapelekea watu fulani. Moja kwa moja bidada Eneli akafikisha taarifa kwa uongozi wa wachawi na hasa mwamba Peter. Alikasirika kweli na kuitisha kikao kingine cha uongozi wa mavampire pamoja na wachawi, kisha akasema kwamba anatakiwa kuhukumiwa Matthew, na sababu kubwa ni kwamba Matthew aliweza kumshambulia mchawi, kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa. Lakini Benjamin akapinga na kusema kwamba huyu bidada ndio alikuwa amekwenda kuvamia ngome ya mavampire, kitu ambacho ni kosa pia. Pointi ya mwamba Benjamin ikaonekana haina uzito kabisa, na mustakabali wa pointi hii ikawa wanatakiwa kumkamata bidada Anna na wamlete katika eneo hili. Wakawa wanajadili ni vampire yupi anaweza kutumwa kwenda kumkamata bidada Anna, lakini Benjamin akasema kwamba yeye atamleta yeye mwenyewe. Kwa kuwa kila mmoja anajua uwezo mkubwa sana alionao mwamba Benjamin, hawakuwa na shaka kabisa kwamba angetosha kabisa kwenda kumkamata bidada Anna na kumleta katika eneo hili la uongozi. Lakini huku Chobingo, baada ya yale maamuzi kuweza kutolewa, hii kitu ilimkelaga sana mwamba Peter ambaye aliamini kwamba hakufaa sana huyu Benjamin kwenda kumkamata bidada Anna kwa sababu bidada Anna ana uwezo mkubwa, huenda hata kumpita Benjamin. Mwamba Matthew akaamua kulivalia njuga swala hili la uchunguzi juu ya damu ya bidada, na hapa akaanza kushinda usiku na mchana katika maeneo ya maabara, na siku moja aliweza kugundua kitu fulani cha kustaajabisha sana. Baadaye kidogo mwamba Matthew akawa amerudi nyumbani huku akimshikilia bidada mkono na kusema kwamba ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wako, lakini mama mkwe alikuwa akiwatazama kwa mbali sana namna wanavyoongea kimahaba huko nje. Walipoingia tu ndani akasema wazi kwamba jamani, mimi sivutiwi na uhusiano wenu, akijua kabisa kwamba kitu hiki ni hatari sana, kwani mmoja ni vampire na mwingine ni mchawi. Lakini mwamba Matthew kama kawaida yake anapenda sana kumpuuza mamake pindi anapokuwa anatoa mawazo. Wakakaa sebleni siku ya leo yeye pamoja na bidada, na akamwambia kwamba nimetoka maabara kufanya uchunguzi juu ya damu yako na nimekuja kugundua kwamba wewe ni mchawi na una uwezo mkubwa kuliko kawaida. Baadaye mitaani anaonekana mwanamke mmoja anayefahamika kama Juliana pamoja na mwamba anayefahamika kama Dominica. Dominica akawa anamwambia Juliana kwamba kuna mwamba anaitwa Matthew anaenjoy kimahaba na msichana mwingine kabisa, akiwa anajua kabisa kwamba Juliana anampendaga sana Matthew. Na ni kweli kabisa hii kitu ilimgusa sana kwa mtima bidada Juliana. Moja kwa moja tunaonyeshwa bidada Anna akiwa anafanya mazoezi yake, lakini ghafla kuna mwanamke akaja nyuma yake na kumnyanyua juu. Huyu mwanamke hakuwa mwingine bali ni yule bidada anashinda mapolini anafahamika kama Satu. Akamnyanyua kilomita kadhaa angani na kisha akawa amemwachilia. Hii kitu ilimshangaza sana Bidada Ana na akataka kukimbia. Mara ghafla akajitokeza kiongozi mkuu wa mavampire, akajifanya kana kwamba anataka kumzuru bidada Ana, lakini Satwet akajitolea na kusema kwamba hapana, hutakiwi kabisa kumzuru. Lakini kumbe huu ulikuwa ni mpango tu, anataka kumchunguza bidada Ana, kuna siri anataka kuigundua. Na Satu akamwambia kabisa bidada Ana kwamba wewe ni mchawi na ndani yako una nguvu, na siku ya leo nataka kuiona nguvu yako imekaa vipi. Bidada Ana akataka kukimbia, lakini akamzuia na kumwambia kwamba lazima unionyeshe nguvu yako leo ilivyo. Akaanza kwa kumuongelesha maneno ya kumkera kwa kumwambia kwamba Matthew aliwahi kumuua rafiki yako wa karibu sana. Bidada Ana akawa ameshtuka na uwezo wake wa kichawi ukaanza kuonekana kidogo. Lakini akamwongezea kwa kumwambia kwamba mavampire ndio waliokuwa wamewaua wazazi wake. Bidada hakukasirika kabisa na kusema kwamba naujua ukweli kwamba wachawi ndio walioweza kuwaua wazazi wangu. Mkuu wa mavampire akaenda katika chumba chake cha siri, akaenda kutembelea kile kichwa chake ambacho anakitegemea sana kupewa mawazo. Kichwa kikamwambia kwamba anapaswa kuwa makini sana katika kufanya uchunguzi wake ambao anataka kufanya kwa huyu bidada, kwani inaweza kuwa ni hatari zaidi. Kesho yake mwamba Matthew anaamka kutokea usingizini na anakuja kushtukia kwamba bidada Ana alikuwa hayupo kabisa kando yake. Ameelekea wapi? Ikabidi kuamka kwanza kumtafuta. Baadaye kidogo akashtukia kwamba kulikuwa kuna helikopta katika mitaa hii ilikuwa inaingia, na hapa Benjamin alianza kuonekanika. Akashtukia tu kwamba Benjamin huenda ameweza kumteka bidada Ana, akamkaba na kuanza kumuuliza yuko wapi bidada Ana. Lakini dada yake na mwamba Matthew akasema kwamba ameweza kusikia harufu ya bidada Ana katika maeneo fulani ya bustani, lakini katika maeneo hayo hayo inaonekana kuna harufu ya mtu mwingine mgeni. Mwamba Matthew kwa kutumia uwezo wake wa kunusa na kuhisi akagundua kwamba katika maeneo haya kulikuwa kumetembelewa na mtu ambaye ana uwezo wa kupaa angani, na mtu huyu ndiye aliweza kumteka bidada Ana. Benjamin akasema kwamba mtu pekee ambaye ana uwezo huo ni bidada ambaye anafahamika kama Satu. Bidi Benjamin aweze kumpigia Peter na kumuuliza kwamba unafahamu kitu chochote kwamba bidada Satu ameweza kumteka bidada Ana? Akasema hapana, sifahamu chochote kile. Bidi mwamba Matthew ampigie moja kwa moja yule anti yake na bidada Ana, na kisha akamwambia kwamba hatujijua wapi Ana alipoelekea, lakini kwa sababu huyo anti yake ana uwezo fulani wa kufanya miujiza, akawa amegundua wapi ambako bidada yupo. Akasema kwamba yupo katika ngome. Akajaribu kutazama katika ramani ni wapi ambapo ngome zinapatikanika. Haraka sana akaja kugundua kwamba mtu pekee ambaye anamiliki ngome ni jamaa mmoja anafahamika kama Gaben, yule kiongozi mkuu wa mavampire. Upande wa Satu akabadilisha kabisa gia angani na moja kwa moja akaanza kutumia uchawi kwa kumroga bidada Ana ili aweze kupandisha hisia zake, na mwisho wa siku akasilika na kutumia uchawi wake ili aweze kuiona nguvu ya bidada Ana. Lakini kadri alivyozidi kumuonea bidada Ana, bado bidada Ana uwezo wake haukuweza kabisa kudhihirika. Akawa anachoma mpaka moto sehemu ya chini na kumnyanyua kichwa chini miguu juu, lakini bado hali ilikuwa ni tete. Bidada hakuonesha uwezo wake. Dada Satu alikasirika sana na kuanza kumbamiza Ana kila sehemu anayotaka kumbamizia. Mwisho wa siku akamchukua na kumtupa kabisa katika eneo fulani hivi la kisima, kisha akapiga kelele nyingi sana, kitu ambacho kikamkela sana huyu Garden. Hii kitu ilimkela sana mwamba na kusema kwamba wewe ni dhaifu kiasi cha kushindwa kabisa kugundua uwezo uliopo ndani ya mwili wa bidada, unakuwaje dhaifu kiasi hicho? Akamuonya sana na kumwambia kwamba unaweza kuwa na hatima mbaya. Ghafla ile helikopta ilikuwa imempakia mwamba Benjamin pamoja na yule Matthew ikawa imetimba katika maeneo haya haya ya ngome. Basi bwana Gabet alipoweza kugundua kwamba hapa kuna tatizo, akafunga milango yote na kisha akatoweka katika eneo hilo. Lakini mbio zote hizi za mwamba alikuwa amesahau kile kichwa ambacho anakitumia sana katika mambo yake. Bidada Satu akaenda na kukigusa katika eneo la kichwa, kisha uwezo wake bidada ukawa umerejea na akakichukua kile kichwa na kutaka kuweza kutoka nacho. Matthew na Benjamin wakashuka katika maeneo haya yote kwenda kumtafuta bidada Ana, na walikuwa wakisikia harufu yake katika maeneo haya. Moja kwa moja wakafika katika eneo fulani hivi la kisima na kumwona bidada Ana alikuwa yuko chini sana. Matthew akataka kuruka, lakini Benjamin akamzuia na kumwambia kwamba katika shimo hili pindi unapojirushia huko unakwenda kunasa, kwa hiyo haipaswi kabisa kwa wewe kuweza kushuka huko chini. Lakini Benjamin akasema kwamba Ana anatakiwa kutumia uwezo wake na kujitoa nje ya hilo shimo, lakini vampire akiingia huko ndani hawezi kutoka. Basi moja kwa moja bidada Ana kwa kutumia uwezo wake akaweza kutoka nje ya lile shimo. Na bidada mara baada tu ya kuweza kuokolewa kutoka katika lile eneo alimuuliza swali moja Matthew kwamba ni kweli wewe uliweza kumuua rafiki yangu? Lakini mwamba akasema kwamba sina sababu ya kumuua rafiki yako, bali nina sababu ya kuwaua hao waliokuwa wamekuteka. Lakini bidada Ana akasema kwamba nafahamu kabisa kwamba sio wewe uliweza kumuua rafiki yangu, lakini pia ninaamini kabisa kwamba kisasi hiki ambacho natakiwa kukilipa natakiwa kulipa mimi mwenyewe, sitaki uendelee kumtafuta Satu. Mwamba hakuwa na chaguo lolote, ikabidi kukubaliana na bidada na kusema kwamba sawa tu. Kisha alipotoka hapo akaenda kukutana na mwamba Benjamin. Benjamin akamwambia Matthew kwamba unatakiwa kumhamisha bidada katika eneo hili na kumpeleka lile katika eneo la kanisa, na hapaswi kabisa kuendelea kukaa hapa. Lakini Matthew akakasirika na kusema kwamba bidada ataendelea kukaa hapa. Mwamba Benjamin akasema kwamba siwezi nikahatarisha usalama wa familia nzima kisa huyu msichana ambaye tunakwenda kumhifadhi katika familia hii. Binafsi nitakwenda kumuondoa msichana huyo na hakuna wa kunizuia. Lakini Matthew hata kukasirika kabisa, kisha akasema kwamba mimi nitautumia usiku wa leo kwenda kumlinda bidada na nitaendelea kumlinda kila siku, wala usihofu, kama atakuja kumvamia watu mimi nitamlinda. Na Matthew akamkumbusha kaka yake kwamba unajua kwamba mimi ndio nimelisi nguvu za mavampire, kwa hiyo wala usihofu, sina uoga kiasi hicho, unatakiwa tu kuniheshimu maamuzi ninayoyafanya. Bidada Satu baada ya mbio nyingi kumkimbia Benjamin na mwamba Matthew, basi alitimba katika maeneo fulani Vya mapango, kisha akakifungua kile kichwa. Katika kukitazama mara mbili mbili, akaja kugundua kwamba hiki kichwa kumbe ni kichwa cha mchawi na kilikuwa kinatumika kumsaidia mkuu wa mavampire. Bidada Satu aliumia sana kuona utambulisho wa kichwa hiki kwa sababu huyu mwanamke alikuwa akimjua sana. Ni mwanamke ambaye alikuwa na upendo kwa watu wote, japokuwa alikuwa ni mchawi tofauti na wao vampire. Kajisikia huruma sana bidada Satu na kutaka kumfungulia huyu mwanamke kutokea katika eneo hili, lakini wakati anatumia nguvu zake za kivampire kuweza kumfungulia, mwanamke huyu alitabiri na kusema kwamba nasikia kuna mwanamke mmoja ambaye ataibuka kutokea katika ukoo wa wachawi na mwanamke huyu atakuja kusambaratisha ukoo wa mavampire, muwe makini. Huku nyumbani hoja imeibuka kwamba huenda bidada Ana alikuwa amelogwa, ndio maana hawezi kutumia uwezo wake wa kichawi na uwezo wake huo unajitokezaga mara moja moja tu, lakini huyu itakuwa alilogwa. Lakini Peter akaweka wazi kabisa hao ndugu zake na kuambia kwamba ameweza kufanya utafiti na kugundua kwamba damu ya bidada Ana ina uchawi ambao hujawahi kuonekana katika dunia hii, lakini kwa nini haufanyi kazi? Mwisho wa siku akapata mwafaka wa kusema kwamba wamtembelee yule shangazi yao ambaye yuko kijijini sana. Hapo ndio inakuwa ukomo wa episode ya 4. Ni kusiku baki na mimi mpaka katika episode ya 5. Watu wengi siku za hivi karibuni walishuhudia balaa zito sana aliloweza kulionyesha msanii Mbosso Khan alipokuwa anaingia uwanja wa Taifa. Aliingia katika namna fulani ya kusajabisha sana na watu wakataka kujua, je, ni aina gani ya movie ambayo iliweza kupigwa katika mfumo ule? Basi ukweli ni kwamba movie ambayo iliweza kupigwa katika mfumo ule ambao Mbosso aliweza kuingia uwanjani alikuwa ameiga kutokea katika movie inayofahamika kama Mad Max. Na movie hiyo unaipata sasa hivi moja kwa moja kupitia katika nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona chini ya screen yako ni 0622113984. Njoo inbox, sema nataka Mad Max, utajipatia kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu mwanzo mpaka fainali. Mzigo huu bana utakuwa unapatikanika sasa hivi moja kwa moja katika nambari yangu ya simu hiyo, unaweza kuiona katika screen yako. Njoo sasa hivi sema nataka Mad Max. Episode ya 5 inaendelea mara baada ya kufikisha like 100 katika tamthilia hii.